Neno la Mungu ambalo linatuongelesha ama linatufundisha juu ya kutafuta kibali kwa Mungu. Kwa English tutasema finding favor with God, kutafuta kibali kwa Mungu. Unajua hiyo ni siri watu wengi hawajui, sababu watu wengi hutafuta kupendwa na wanadamu. Watu wengi hutafuta urafiki wao na wanadamu, ati sababu mtu fulani ni mkubwa pahali fulani, ama mtu fulani ni ako na cheo, ama mtu fulani ako na pesa, ama mtu fulani ako na jina kubwa pahali. Sasa wewe unakimbizana kutafuta vile mtaelewana na huyo, ama vile utajuana na yeye, ama muwe urafiki, na sio vibaya, lakini kuna siri. Siri ya kwanza ni kwamba tafuta kibali kwanza kutoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Na ndio neno la Mungu linasema vizuri kwamba ukitafuta kibali kwa Mungu, naye Mungu atakupatia kibali kwa wanadamu. Ambia jirani hivyo, ukitafuta kibali kwa Mungu, Mungu atakupatia kibali kwa wanadamu wote. Haleluya. Unajua wewe ukitafuta kibali kwa mtu, huyo mtu atakuwa mmoja, na asipowekwa mzigo na Mungu juu yako hawezi kukufanyia lolote. Lakini ukitafuta kibali kutoka kwa Mungu, atakupatia kibali kutoka kwa watu wote. Praise God. Na tuone watu wa zamani ambao walijua hiyo siri. Haleluya. Kitu ya kwanza ningependa tuone neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo. James chapter 4, Yakobo 4. Kitabu cha Yakobo iko katika kitabu Agano Jipya. It is in the New Testament, the book of James. Kwa Kiswahili ni Yakobo. Kwa wale wako na Biblia ya Kikuyu ni Jakufu. Jakufu. Kiswahili ni Yakobo. Kiingereza ni James. Kiingereza ni James. James ako hapo kabla. Ukimaliza Wahibrania iko huko nyuma. Ukimaliza Wahibrania utaingia kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8, ambayo inatuambia mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya. Ukitaka kupata kibali kutoka kwa Mungu, lazima wewe uchukue hatua uende umkaribie Mungu. Haleluya. Uchukue hatua ujitakase ama uachane na dhambi, maana Mungu hapendi nini? Dhambi. Na Mungu hapendi uchafu, na Mungu hapendi mambo mabaya. Kwa hivyo lazima uachane na mambo mabaya, ujitakase, ukaribie Mungu, naye atakukaribia. Akikukaribia, anapokukaribia, uwepo wake, his presence, ndiyo huwa inakupatia kibali. Haleluya. Na ukipata kibali kutoka kwa Mungu, hapo ndipo atakupatia kibali sasa kwa watu. Hiyo ni hatua ambayo wewe unataka uchukue mwenyewe. Na ndiyo Yesu Kristo akasema Mathayo 11:28 akasema, njooni kwangu nyinyi wote mliochoka na kubeba mizigo mizito, na mimi nitafanya nini? Hata kama Yesu ama Mungu anatutafuta, ni juu yako uchukue hatua uende umkaribie. Haleluya. Unajua kuna watu wanasema ni Wakristo, ni watu wa kanisa, wameokoka, lakini bado wanakaa mbali na Mungu. Maisha yao iko mbali na Mungu kulingana na vile wanakaaga. Kusema tu ni kusema tu, hey, mimi mtu wa kanisa, mimi nimeokoka, mimi mtu wa Mkristiano, lakini maisha yao vile Isaya alisema kwamba wanaheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Ikiwa hivyo hautapata kibali kwa Mungu.
Lazima ukaribie Mungu kwa moyo wako, kwa nguvu zako, kwa akili yako, kwa maisha yako na uwezo wako, ili naye Mungu akukaribie. Akikukaribia ndio kibali chake kitakuwa pamoja na wewe. Ukiangalia wale watu ambao Mungu amekuwa pamoja nao, kama ni kina Moses. Moses alipokuwa anaenda Egypt ili ashinde nguvu za Firauni, kwanza Mungu alitengeneza urafiki wake na Musa. Na wakati Mungu alijitokeza mara ya kwanza kwa Musa, hakulazimisha Musa. Alijitokeza, mnakumbuka alijitokeza kwa nini? Kwa bush, kile kichaka. Mungu akakuja kwa mfano wa moto na hakulazimisha Musa. Musa alipoona moto unawaka, unachoma kichaka na hiyo kichaka haichomeki, ndipo yeye mwenyewe alichukua hatua, akakaribia. Biblia inasema katika Exodus 3, Biblia inasema alisema wacha nikaribie nione kwa nini hii kichaka inawaka moto na haichomeki. Haleluya. Alipochukua hatua akakaribia Mungu, ndio Mungu akamwambiaje? Musa, yes, toa viatu vyako, maana pahali unaposimama ni patakatifu. Mungu hakumuongelesha Musa kabla Musa hajachukua hatua ya kukaribia. Praise God. Uko na jukumu la kukaribia Mungu ili naye atengeneze urafiki na wewe. Wakati Musa alikaribia hivyo, wakatengeneza urafiki. Kwa hivyo na akapata kibali, Musa akapata kibali kwa Mungu. Kwa hivyo wakati alichukua hatua kwenda kwa Firauni, Mungu alikuwa pamoja na Musa. Na ndiyo Musa akashinda nguvu zote za nani? Za Firauni. Acha tupelekane tu, ni vizuri tupelekane. Mungu kwanza alitengeneza urafiki na Musa ili wakati Musa alienda kwa Firauni, Mungu alikuwa amepatia nini? Kibali. Na hapo ndipo akashinda nguvu za nani? Dunia hii ukitaka kushinda Firauni wa dunia hii, kwanza enda utafute Mungu na urafiki wake, muwe na ushirika. Ili unapokutana na wachawi wa Firauni hautawaogopa na hawatakufanyia kitu. Lakini ukiwakuta wachawi ukiwa peke yako, kabla hujatengeneza urafiki wako na Mungu, hawa wachawi watakurushia manyoka na manyoka itakukula. Praise God.
Amen.
First of all, seek your relationship with God. Tafuta urafiki wako na nani? Ili upate kibali. Ili hata unakapokutana na wachawi wa Firauni hawatakufanya chochote. Hata wakikufanyia chochote haitakushika. Utasema kama Isaya 54:17 kwamba hakuna silaha yoyote iliyotayarishwa kinyume changu itakayofaulu.
Amen.
Na watu hawamalizii hiyo neno. Hapo chini nasemanga hiyo ndiyo ahadi kwa Mungu, ya Mungu kwa wenye haki.
Ahadi ya wenye
Sio watu wote.
haki.
Haleluya.
Amen.
Sio watu wote ambao silaha haitawapiga. Ni wale ambao wako na urafiki na Mungu, wamefanywa wenye haki. Praise God. Na ndipo Musa alishinda nguvu za Firauni. Kama angeenda tu hivyo peke yake kabla kujuana na Mungu, angeshindwa. Na ndio unaona hata Danieli alipoingia pale alipowekwa kwa shimo ya tundu ya simba, simba hawakumkula sababu tayari alikuwa ametafuta urafiki wake na nani?
Na Mungu.
Maana aliyekuwa ndani yake Danieli alikuwa mkubwa kuliko nini?
Simba.
Simba. Praise God.
Amen.
Ukijuana na Mungu akikaa ndani yako, atakupatia ushujaa, inaitwa ushujaa, usaba kuliko maadui wako, hata kuliko masimba. Na hiyo ndio ilifanya Danieli alienda kwa hiyo tundu ya simba na simba walimuogopa, sababu Mungu alikuwa ndani yake. Maana Danieli alijua siri ya kutafuta uhusiano wake, alikuwa muombaji, alikuwa anaenda kutafuta uso wa Bwana kwa maombi.
Kwa hivyo hata wakati alirushwa kwa masimba hakushtuka. Praise God.
Amen.
Shadrach, Abednego na nani mwingine?
Meshe.
Meshach, good. Pia waliwekwa kwa moto. Walipowekwa kwa moto, moto iliwaogopa. Sababu walikuwa wametafuta urafiki wao na nani? Kibali cha Mungu kikakuwa pamoja nao. Hata walipowekwa kwa moto, moto haikufanya nini?
Haikuwachoma.
Haikuwachoma. Praise God.
Amen.
Hata Yona, watu wanachukianga Yona, wanasemanga Yona ni mremi, ni Mungu. Lakini Yona alikuwa mtumishi wa Mungu. Na alipowekwa kwa, ukisoma Yona, kitabu ya Yona 3, utasikia alipowekwa kwa nini? Kwa tumbo ya samaki, aliporushwa kwa hiyo ziwa, tu samaki ikamumeza ikakaa kwa tumbo yake. Biblia inasema Yona alianza kuomba, maana alijuana vizuri na nani? Alipata kibali kwa Mungu. Kwa hivyo hata wakati samaki ilimumeza hakukufa. Praise God.
Amen.
Sababu tayari alikuwa amejuana na nani?
Na Mungu
Unafikiri Mungu alikuwa anamtuma bila kumjua?
alikuwa anamjua.
Alikuwa anamjua. Praise God.
Amen.
Wakati wanafunzi walikuwa wa Yesu walikuwa kwa bahari, kukakuja nini? Wakiwa kwa boat, kukakuja mawimbi na upepo mkubwa. Haleluya. Biblia inasema Yesu alikuwa katikati yao. Hata kama Yesu alikuwa amelala, uwepo wake ulikuwa pamoja na wanafunzi wake. Praise God. Wakati kulikuja hiyo maupepo na dhoruba, walimuita Yesu. Akafanya nini? Akasimamisha dhoruba na upepo ukatulia, na wanafunzi wa Yesu wakapona, sababu tayari walikuwa na urafiki na Yesu. Sijui wewe katika maisha unapokutana na matatizo, unapokutana na dhoruba, unapokutana na matetemeko, unapokutana na ukosefu, sijui ni nani huwa msaada wako. Inatakiwa uwe rafiki wa Yesu. Unapotembea kwa boat, unapotembea kwa matatu, unapotembea kwa masomo ya watoto, unapotembea kwa marriage, unapotembea kwa huduma, Yesu akuwe pamoja na wewe, ili utakapokutana, yani awe insurance yako. Haleluya. Utakapokutana na mambo utaliitia jina la nani? Mama alimwambia Yesu, tunaangamia. Alisimama akainua nini? Mkono, akatuliza dhoruba. Praise God. Wakati watu wa Mungu walitaka kuuawa katika nchi ya Babuloni, na wakapangiwa na mtu aliitwa, simkumbushe ule alikuanga na Mordekai, huyo mwingine alikuwa anaitwa nani?
Haman.
Haman. Walipangiwa mabaya na Haman, na Haman akaandika barua kwamba watu wote wa Mungu wafanye nini?
Bawali.
Wauawe. Kuna msichana mmoja na hakuwa hata ameolewa. Hapo kwa hapo alikuwa ameolewa na mfalme. Biblia inasema alikuwa rafiki wa Mungu. Alijua kabla ya kwenda kwa mfalme, alienda kutafuta kibali kwa Mungu. Akaambia watu wao, twendeni maombi siku ngapi?
Siku tatu.
3. Tutafute nini?
Mungu
Mungu atupatie kibali ili nitakapoenda kwa mfalme.
kibali
Maana ilikuwa desturi, angeenda kwa mfalme kabla ya siku yake kufika aitwe. Sheria ilisema akiingia kwa mfalme afanye nini?
auliwe
Auawe. Lakini akasema nitaenda hata kama siku haijafika. Kwa hivyo akajua siri, akajua lazima nitafute kibali kutoka kwa Mungu.
kwa Mungu.
Akaambia watu wao, nitaenda maombi na nyinyi muende maombi. Wakaenda wakaomba siku ngapi?
Tatu.
Biblia inasema alipoenda kwa mfalme, maana alitafuta kibali kutoka kwa Mungu. Tayari Mungu alikuwa amempatia nini?
Kibali
Kibali kwa mfalme. Alipoenda akakubali.
akakubalika.
Na ile barua iliandikwa kwamba Wayahudi wamalizwe, ikaandikwa barua ingine ya kusemaje?
Waishi.
Wayahudi waishi, wale maadui wao wauawe. Praise God. Hiyo ndio nguvu ya kuwa na kibali kwa Mungu.
Praise God. Na ndio unaona hata Nehemia alipokuwa anataka kujenga ukuta wa Yerusalemu, kabla ya kwenda kwa mfalme alienda maombi mbele za Bwana. Wale wanasomanga Biblia mnajua Nehemia 1 inasema hivyo. Alipopewa habari kwamba mji wa Yerusalemu na gate na ukuta imeharibiwa, alienda maombi, alienda kutafuta uso wa nani? Wa Bwana, ili apate kibali kwanza kwa Mungu, alafu Mungu ampee kibali kwenda kwa mfalme. Haleluya. Na iliwezekana, sababu ukitafuta kibali kutoka kwa Mungu. Wale wanapenda kizungu, kibali ni favor. Si watu wanapenda favor? Watu wanasema nifanyie favor, nifanyie favor. Haleluya. Hawa ni mfano kidogo ya watu ambao walipata kibali, walijua siri ya kutafuta kibali kutoka wapi? Hebu tuone mtu mmoja aliitwa Yusufu. Maana huyu kijana huwa ananifurahisha sana. Hata kama alikuja akakuwa baba, akakuwa mwanaume, akakuwa kiongozi, lakini naongea saa hii naongea mambo yake akiwa kijana. Ni ile inaitwa Mwanzo 39 hapo 1. Zote tunakumbuka Yusufu alikuwa kijana wa Yakobo ambaye alikuwa na mandugu zake. Na mnajua vile wandugu zake walimpenda, si ndio? Oh, kumbe mko on. Nilifikiria mumeniacha peke yangu. Naona mko tu, tuko tu pamoja. Praise God. Background kidogo ama historia kidogo ya Yusufu, alikuwa kijana mtoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa na wanaume ama vijana 10 na wangapi? Na Yakobo alikuwa na bibi wawili. Bibi wa kwanza aliitwa Rakeli ama Rachel. Bibi wa pili aliitwa Lea. Praise God. Na Rakeli ndiyo alikuwa msichana mdogo wa Yakobo. Kwa hivyo wakati Yakobo alienda kuoa Rakeli, akaambiwa fanya miaka 7 ndio nikupatie nani? Rakeli. Lakini miaka 7 ilipoisha akapatiwa nani? Lea. Maana aliambiwa huwezi oa ule mdogo kabla ya mkubwa. Tena akaambiwa miaka ingine ngapi? 7. Alipofikisha 7 akakuwa sasa na bibi wangapi? Lakini ule mkubwa bado ni nani? Ni Rachel. Praise God. So wakati hao Rachel alipoolewa alikosa watoto. Si kuna mtu anaolewanga na anakosa mtoto? Alipokosa mtoto, bibi akachukua msichana wake wa kazi akapatia bwana yake Yakobo. Vitu zingine ni vizuri huwe tunaelewa. Ndio wakati mnaimba nyimbo ati Yusufu ndio ni alia nyina Misri meruru, ujuange sio watoto wa mama yake. Rachel alipochukua msichana wa kazi akapatia bwana yake, wakapata watoto. Lakini yeye Rachel hakupata nini? Lea naye akapata watoto, na baadaye tena akakosa kidogo, akachukua msichana wa kazi tena akapea bwana yake. Kwa hivyo watoto wa Lea wengine walikuwa wake, wengine walikuwa wa msichana wa kazi. Naye nao watoto wa Rachel kwanza akapata msichana wa kazi ndiye alipata watoto. Rachel alikuja kupata watoto baadaye, akapata watoto wawili. Mmoja wa kwanza first born yake ni Yusufu. Second born yake ni Benjamin. Kwa hivyo ndugu wa mama wa Yusufu alikuwa mmoja peke yake, aliitwa Benjamin. Na katika bibi mkubwa wa Yakobo, first born yake ni Yusufu. Kwa hivyo Yusufu alipouzwa Misri, Biblia inasema hapo 39 sasa, alipouzwa hapo moja. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari. Ukumbuke huyu penye Yusufu ameuzwa ni kwa mkubwa wa askari wa Misri. Akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Waishmaeli siku hizi ni wale mnaita Waislamu, wale walipomuuza huko. Sasa neno nilikuwa nataka ni hii mstari ya pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa toka wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Praise God. Unaona vile ushirika wa mtu na Mungu inamletea kibali, na hiyo kibali inamfanya yeye kuwa mwenye mali yote hata ya mkubwa wake. Haleluya. Umesikia huyu ambaye amemnunua amewachilia mali yote kwa mikono ya Yusufu, ilisipokuwa tu chakula ambacho yeye alikuwa na kula. Sio Yusufu huyu mkubwa, chakula tu hiyo ndio ilikuwa yake, hiyo ingine yote amewachia Yusufu. Naona hapo muelewi.
Umeelewa?
Imagine amenunuliwa kuwa mtumwa, lakini hata akiwa mtumwa ameaminiwa mambo yote, amepatiwa mali yote, mashamba, manyumba, kama ni magari, mangamia, kila kitu yote. Huyo mwenye hiyo mali amemwachia, amemwambia hiyo yote iko mikononi mwako. Kile mimi nataka kwa hii nyumba ni chakula tu ambayo nitakuwa nakula, hiyo ingine yote ni yako. Huyo ni mtumwa kweli? Huyo ni mtumwa? Kale imagine ule mdosi amekupatia gari ama anakuandika na kuambia mimi hata sitaki kujua mambo ya gari, hata sijui, sitaki kujua unapata pesa ngapi. Mimi nataka tu uwe unanipatia chakula tu ya kila siku. Unaninunulia chakula ama unaniletea chakula. Nikikula ugali yangu, hiyo ingine yote kama uko, kama ni gari 10, kama ni mabasi, shauri yako. Wewe manage, peleka pesa bank, ukitaka kutoa pesa, ukitaka kununua ingine, ukitaka, mimi nataka tu chakula.
Chakula.
Unanipatia ka breakfast na supper. Hiyo ingine yote wewe ni mtumwa. Si yeye ndiye mtumwa wako? Njoo yeye ndiye anangoja umpatie chakula. Haleluya. Hivyo ndio ilifanyika. Biblia imesema mstari wa 2 kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alitika Bwana alikuwa pamoja na nani? Na Yusufu, hata kama ako mtumwa, ni mtumwa. Haikujalisha, kile kilijalisha ni kwamba Mungu ako pamoja na Yusufu, akampatia kibali, akakuwa pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Ukiwa Mungu ako pamoja na wewe, haijalishi hata nchi ambayo uko. Maana Biblia inasema Yusufu akatolewa kwao Canaan, akapelekwa Misri kwa utumwa. Lakini hata imagine, hata kama ni mimi afadhali hivyo ningepelekwa utumwa kama Yusufu. Sababu wale watu wao walikuja tena kutafuta msaada huko.
Walikosa hata chakula. Kwa hivyo Yusufu angeteseka na watu wao huko penye alikuwa. Lakini Mungu akafanya afanye mtumwa, akatumia hiyo njia, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. By the way, unaweza andikwa hata kazi ya inaitwa house manager. Siku hizi tunasema house manager, sio house girl, house manager. Utakuta hata ile chakula iko huko inanunuliwa, inawekwa friji, inafanya nini? Wewe ndiyo huwa unakula hiyo, unaenjoy. Sababu wale wenye huko baba na mama wanafanya kazi, wako busy, wanakula lunch huko kazini, sapa wanaona masaa imepita, wanapita kwa mahoteli, wanachukua chakula, wanakuja wakikula kwa gari, kufika kwa nyumba hawakuli. Ile chakula iko imenunuliwa mzuri, unakuta msichana ndiye anafanya nini? TV mzuri ya inchi mingi imewekwa kwa nyumba, hawa hawaoni, wanafika saa 8 saa 9 usiku, kuingia kwa nyumba, kuoga, kulala. Praise God. Hata masaa mingi msichana hiyo ndiye anakaa kwa hiyo nyumba, yeye ndiye anakalia hali the whole day. Ile kiti ya 100,000. TV ni yeye anaona, radio ni yeye anasikiza, wifi ni yeye anatumia. Hello. Masahani nzuri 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 ni yeye huwa anatumia huko, na maglasi ya maji na nini, majuisi na masoda, anajienjoy huko. Maana mwenye kazi, mwenye nyumba hana nafasi. Haleluya. Chakula ile fresh ni yule msichana anakula, sababu anapika anakula ikiwa fresh. Hiyo nyingine anaiweka fridge, watakuja kukula kama ni kesho ama nini ikiwa ime fresh. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa kibali. Praise God. Unajua wewe unaona huoni mambo ya Mungu. Wewe unaonanga mtu wa gari kubwa ati anajidrive, sasa unaona yeye ati ndiye amekushinda wewe. Wewe uko mbele yake. Onyesha. Wewe unaenda pale, unajioga, unajitayarisha, unasimama pale, gari inakuja. Mtu anakuja, ule conductor anakuja anakuambia please kuja, kama uko na mzigo anakuchukulia, anakubebea, kuingiza kwa gari, anakukalisha kwa kiti. Dereva naye unaambia dereva, mimi nataka kwenda Nairobi. Dereva anaendesha, wewe unakaa hapo, hata unaweza shonga. Unajua kushonga? Kusinzia. Inafika unaambiwa, tumefika Nairobi, tumefika mwisho. Wewe na conductor na dereva, nani amechoka? Wewe utachoka na conductor. Hallelujah. Praise God. Ukimaliza shughuli yako tena unakuja. Mwingine tena anakuchukua. Karibu, karibu, karibu. Kaa hapa vizuri. Twende. Umefika, hata ukifika ni yeye anakushukisha. Nakwambia shuka. Naenda. Praise God. Na mwenye gari ana drive kutoka hapa kwenda Nakuru ama Kisumu ama Mombasa, anachoka na ataweka mafuta. Tairi ikitoboka. Wewe ukiwa umebebwa hata hutaki kujua, hata anaweza kukuambia ushuke acheji, umwambie sishuki. Kwanza utajifanya umelala. Anatoka anapiga jeki, anabadilisha, anaweka mguu, safari inaenda. Haleluya. Ikitaka kuisha mafuta wewe hata hujui. Dereva ndiye anaenda kwa station, anafanya nini? Lakini watu wengi waangaliangi hivyo. Wanaona tu mimi sina na gari. Hey. Lakini hujui Mungu amekupatia kibali, unaendanga popote unataka, unabebwa. Hiyo gari wewe ufanye service, mwenyewe ndiye anafanya service. Wewe ni wewe unafanyiwanga service, ni wewe unaendeshangwa, ni wewe unapewa hiyo service. Na wewe hujui, you don't know. Hiyo gari ikiharibika, si mnarudishiwa pesa ama mnaitiwa ingine? Mwenye gari anabaki akifanya nini? Kishughulika. Wewe unaitiwa ingine. Sababu wewe ndio mkuu. Hivyo ndio Yusufu alifanywa. Ameuzwa, amepewa kazi, lakini yeye ndiye mwenye bomu. Praise God. Tutafute kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na ukiwa na kibali kwa Mungu, hata uende nchi nyingine, vile Yusuf alienda nchi nyingine, ukiwa na kibali, when the presence of the Lord is with you, You'll be head not tail. Utakuwa kichwa lakini sio mkia. Haleluya. Yusufu pahali kwa hiyo kiongozi kulikuwa wafanyi wengine kazi. Kwa hivyo yeye ndiye akakuwa mdosi wao. Yeye ndiye anawaambia, endeni mchunge ng'ombe, endeni mkamue kondoo, endeni mchinje, endeni mfanye nini, endeni mlime. Yeye sasa ndiye alikuwa mdosi. Ndiye alikuwa anatawala hiyo boma. Hata watu wa nyumba wale wanapika, wanasafisha, yeye ndiye alikuwa mdosi sasa. Maana Biblia imesema mwenye nyumba alisema hataki kujua kitu kingine yoyote, chakula yake tu. Hiyo mambo mengine yote akawachia nani? Yusufu. Yusufu alianza kutawala kwa hii nyumba. Hakuanza kutawala Misri, alianza kutawala kwa hii nyumba. Wewe unafikiria mkubwa wa askari wote wa Misri, unafikiria ni mchezo? Si kuna watu wafanyikazi wengi na wote wamewekwa chini ya nani? Ya Joseph. Biblia inasema naye Mungu alikuwa pamoja na Yusufu akampa kibali na kile chote alikuza shambani, nyumbani, wapi, yote ikabarikiwa sababu ya nani? Ya Yusufu. Lakini nyinyi ama sisi tukiandikwa pahali tunaishi kucomplain. Huyu mtu aniongezei mshahara. Mungu, huyu mtu anipatiangi hii. Huyu mtu anifanyii. Achana na hiyo. Enda uongee na Mungu. Enda uwe na urafiki na nani? Na Mungu. Yeye ndiye ataamurisha huyo mtu. Kama ni kukuongezea kazi, pesa, kama ni kukubadilisha kazi, kama ni kukupatia promotion, kama ni nini, yeye ndiye atafaa. Mungu ndiye atamuamurisha. Praise God. Tafuta kibali, mwambie jirani, tafuta kibali kwa Mungu. Ili Mungu akupee kibali kwa, na ndio Biblia inasema naye Yesu, Luke 2:52, kwamba naye Yesu akakua, akaendelea, akapata kibali kwa Mungu na kwa watu. Praise God. Mungu asipokupatia kibali, hata uwe na marafiki milioni hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Sababu Mungu ndiye huwa anaamurisha baraka kutoka kwa watu, watu wanakuja wanakubali. Wakati Ayubu aliteswa na alijaribiwa sana, Biblia inasema alikuwa na marafiki lakini hawangemsaidia. Mungu alikuwa amewafunga hawa marafiki. Hata bibi wa Ayubu Mungu alimfunga. Na Mungu akaondoa hata watoto ndio wasihurumie baba yao. Kwanza akawaondoa wasikuje kuhurumia baba yao. Maana wangemhurumia wangekuja hapa kumsaidia na nini na nini. Mungu kwanza akawaondoa. Nao marafiki wako hawakumchukia, walikuwa lakini hawakumsaidia. Biblia inasema walikuwa wanakuja wanakaa hapo wananyamaza. Kuna kitu walikuwa wanamfanyia. Lakini wakati majaribu iliisha, Ayubu akawa amekuwa rafiki wa Mungu. Mungu aliamurisha hawa marafiki, endeni mchukue mali mpelekee Ayubu. Mchukue mang'ombe, mchukue mambuzi, mchukue madhahabu na mafedha mpelekee Ayubu, awatolee sadaka kwa Mungu ili Mungu awasamehee. Hapo ndio utajiri wa Ayubu ulianza kurudi, maana Mungu aliamurisha watu, alitumia watu kuletea Ayubu nini? Mali. Wakati Waisraeli walikuwa wanatoka Misri, Mungu aliamurisha, Biblia inasema Mungu aliamurisha wale wa Misri watoe mali zao, madhahabu, masilva, fedha, wakapatia Waisraeli. Maana wakati Waisraeli walienda kuwaitisha, Mungu alitengeneza mioyo ya hiyo wa Misri, hawakukataa, walizitoa wakapatia Waisraeli. Waisraeli walitoka huko na utajiri mwingi. Biblia inasema walitoka na utajiri mwingi sana, maana Mungu, kibali cha Mungu kilikuwa pamoja na Waisraeli. Hata kama walikuwa watumwa nchi ya Misri, Mungu akawaamurisha wa Misri wakawapatia mali. Walitoka huko wakiwa matajiri sana. Praise God. Na ndio hata wakati ilifika ya kujenga kanisa jangwani, hawakukosa kitu ya kujengea Mungu. Mungu aliwaambia, soma Exodus 25, Mungu aliwaambia, kujeni mnijengee hekalu, hema ya mkutano. Walikuja na hiyo mali wakajengea Mungu. Maana ukibarikiwa na Mungu usisikie vibaya kwenda kujengea Mungu madhabahu, maana Mungu amekubariki. Usibarikiwe na Mungu na wewe ukiitishwa kwa nyumba ya Mungu, kwa kazi ya Mungu, unakunja mkono, Mungu hatafurahia. Anataka kile amekubariki nacho unamtumikia kwa furaha, kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri watu wa Mungu tutafute kibali kwa Mungu. Tukitafuta kibali kwa Mungu, yeye ndiye anatupatia kibali kwa watu.
Na akitupatia kibali kwa watu, hawa watu watakuwa baraka kwetu. Praise God. Watakuwa baraka kwetu na tutakuwa na maisha ya baraka, na maisha ya ushindi, na maisha ya kupanuka. Mungu wetu atubariki na abariki neno lake linapozidi kutusaidia tukitafuta uhusiano wetu mwema na Mungu ili tupate kibali kwa Mungu, naye atatupatia kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Baba yetu mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa neno lako. Wacha neno lako likawe mbegu katika maisha yetu. Likuje na limee na lizae mazao mazuri katika maisha yetu. Litubadilishe, litutengeneze tena, litufunulie, litupe ufunuo mpya. Tuwe tunatafuta uhusiano wako mwema. Tuwe tunatafuta kibali kutoka kwako ili na wewe utupatie kibali kutoka kwa watu. Maana wewe ndiye mwanzo wa kila jambo. Tunakushukuru Bwana. Umesema kitabu chako kwamba tuje tukutafute, tukaribie, tukukaribie wewe ili uweze kutukaribia. Napo tukaribia uwepo wako ukiwa pamoja na sisi, tutapata kibali hata katika maisha haya. Tunapoomba haya kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu wetu atubariki sana tunapozidi kutafuta uhusiano mzuri kati yetu na Mungu. Praise God. Mungu atubariki sana. Kama kuna mtu